Defe.
Bana, mnamwambia nini bosi wangu hapa?
Nataka kufahamu anajisikiaje anavyoona wewe una mpira, mwanae platform ana mpira, yani maisha yanaenda fresh.
Sasa huyu ndo coordinator, yani niwaambieni kitu ambacho hamkijui. Unajua kila binadamu amepewa na talanta zake. So my brother ba mdogo, sisi tunamuita ba mdogo kwa sababu sisi wote wanatuona tumekuwa katika mikono yake. So anaelewa, na watu wanamjua Aba hawezi kushangaa hichi ninachokiongea. Mtakuta ukienda kwake huwezi kukosa watu 10, 20. Wanaishi na wanafanya kila kitu. Unanielewa, na wanabolu yani kama kwao. Wanajisahau hadi vitambi, kama ninja ana kitambi, ukuta sasa ana kitambi. Na kwa nini anakuwa hivyo? Kwa sababu ni bro ambaye anaamini kwa kila kijana mwenye faida hadi asiyokuwa na faida. Unanielewa? Sio kila siku tuwe tunawaza tu vitu vyenye faida. Kuna muda mwingine unaishi na watu hata hawana faida, lakini ushazoea kuishi, na hiyo ndo maana halisi ya ubinadamu. Sio kila unaishi naye kibusiness sana, kuna wengine hata ambao hawana business, ila wewe ndo mwenye moyo halisi wa kusaidia watu. Kwa hiyo pale unakutana na watu wengi tofauti tofauti, wenye vipaji, wenye kufungua geti, wenye kufanya nini, lakini watu wanaishi. Na unakuta mtu ajitolea mwenyewe, hajawahi kuteua kwamba wewe utakuwa unafungua geti, utakuwa unapika, nitakuwa nakutuma, ila kutokana na love anaoishi na watu, watu wakuta cha kumlipa hamna. Naona mimi brother nitakuwa nafungua geti, nitakuwa nafagia mwenyewe, nimejiamulia. Au sio? So hiyo ndo faida ya kwanza ba mdogo. Nyingine, huyu bwana kwenye business mtu mbaya sana.
Kwenye maokoto.
Yaani mdomo wake Mungu kaupa. Kaupa kalma kiukweli. Na ndio maana unaona watu wengi wanaokuwa karibu yake au wanaokubali kusikiliza au kuwa karibu naye, lazima tutoboe. Ukiona hajatoboa ujue kaenda anashauriwa hapa, anajifanya anavuta marijuana. Sasa ukivuta marijuana yeah, so sisi tunajivunia na baba mdogo wetu tuko naye na yani tuko naye. Yeah.
Brother Aba, ilikuwa ngumu kiasi gani?
Bana blessing sana.
Chino, ilikuwa ngumu kiasi gani kumpata FID Q kwenye kazi yetu hii?
HAIKUWA ngumu sana kwa sababu tumelelewa katika misingi vizuri. Tuko na mabraza zetu ambao wanapendwa na kila msanii, kila msanii wanawaheshimu, au sio bwana? Unaona hata baba mdogo hata asipotoa, yani hata asipokamia labda kwa mwaka, ila akifanya ngoma hata mbili lazima ziwe kubwa. Yani ni mtu ambaye ndio tayari, yani professional, si unanielewa? Kwa hiyo sisi tunajivunia kupitia vivuli vyao vinatufanya tuna survive kila sehemu, kwa sababu vivuli vyao ni vizuri, vimeconnect na kila mtu. Unaona bwana? Unaweza mtu mimi akasema, akaninyima kunikatalia kufanya collab, lakini anajua kuna Aba ujue. Huyu ndio dogo anajua na Aba. Ushaelewa sijui? Kwa akajifikiria nikaweza kupata msaada. Na unaona hata P-Funk kapost ile. Sio kwa sababu tu ya FID Q, FID Q kafanya ngoma na wasanii kibao. Lakini P-Funk hajapost. Kwa nini kapost hiyo? Kwa sababu anajua sisi tuko na Aba, na yeye na Aba umwambie kitu. Yaani wanaona kama ndio P-Funk wake wa sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunajivunia na tunafurahia hiyo. Yeah.
FID Q ukimtizama ni hardcore, hip hop ngumu.
Yeah.
Ulivyoposti teaser mpo studio, watu wakashtuka kana sasa umesema mdomo wa Aba mtamu kusikiliza lazima ukubali. Kulikuwa na ugumu wa namna gani FID Q kutoka kwenye hardcore kuingia kwenye mapiano?
HAIKUWA ngumu kwa sababu jinsi ambavyo tulivyo meet, tulivyokutana na alivyosikia pia mdundo ni mdundo ambao unashawishi kufanya mtu kitu chochote. Ushanielewa sijui? Unajua muziki ni shetani moja kali sana. Unaweza kusikiza muziki mkali unakuta ukulazimishi. Unajikuta tu unaingia na baba mdogo ndo alisema, mimi naona hili jibu pia alijibu.
Ametangulia kwenye mziki, kuna kuongezea pressure kiasi gani?
Hamna pressure yoyote ambayo inanipata kwa sababu mimi pia naishi kwa kujifunza kupitia wao wasanii wakubwa ambao watu wanaweza wanashindanisha. Ushanielewa? So hakuna pressure yoyote kwa sababu mimi ni mtu ambaye tayari ni na respect hao watu na nawapenda. So watu kulinganisha si nzuri kwa uzuri, bora iwe kwa uzuri kuliko kwa ubaya. Unanielewa sijui? Na ndio maana mara nyingi naongea kama wanataka kulinganisha iwe kwa uzuri, aidha kwa mimi ambacho najifunza kutoka kwao, lakini sio kwa ubaya wako, kwa kuwakejeli na kuwakosesha furaha wakubwa ambao wametangulia, au sio bwana? Kwa hiyo huwa nafurahi, lakini nafurahi iwe kwa upande mzuri, sio kwa upande mbaya ambapo itasababisha wakubwa wakaona au ikanitengeneza mimi nikakosa nidhamu kwao. Ushanielewa sijui? Kwa sababu binadamu tuko tofauti. Kuna mwingine anakuwa anaitafuta vita au mtu anaitamani competition. Mimi sio mmoja wapo ambao napenda competition ambazo Hazina busara, ushanielewa? Na hata baba mdogo mara nyingi ananiambia, ananishauri vitu vizuri, na nashukuru tuko na watu, ndio maana kama ninavyosema tuko na watu wazuri nyuma yetu ambao wanaamini kwenye kipaji tu, sio katika kitu kingine chochote, au sio bwana? So
CHINO, we got them, si ndio? Hii Kiingereza mzee, umeingia darasani au kuna namna?
sasa baba mdogo mwambie kuhusu watoto wangu wa kizungu, kwa sababu mimi ndio
Wala mtupia mpira hapa.
yeye ndio anatulea, anajua mimi ndio naongoza kwa mboga nyeupe.
Ah, na kuna moja nilizoom
Sasa
CHINO international sana sasa hivi.
somewhere. International kabisa. Kwa hiyo tunajifunza kule, au sio?
yeah. Kama kawaida tunakichapa vizuri tu.
We got them. Hiyo inakuwa kama slogan.
Every day. Anytime I'm talking good English, so I thank you so much.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako.
Tunawapenda, waendelee kusupport Bad Nation, waendelee kusupport Abbah Music kwa sababu hizi ndio lebo mpaka leo unaona zimesimamisha watu ambao wanafanya vizuri na wanafanya mziki wa kweli na mziki mkubwa ambao kila mtu unajua. Zamani kulikuwa kuna kiu bado ya baadhi ya mziki ulikuwa bado watu wanaokosa, unanielewa? Lakini kupitia Abbah Music leo hii umeona kuna Marioo, kuna nani, kuna nani, kuna Jaiva, kuna CHINO, tumekuja kuzalisha sasa na sisi vitukuu, unanielewa sijui. Kwa hiyo ukishaona hivyo si kitu rahisi. Unajua watu wengi pia wamesimamisha lebo lakini zimeshindwa kutoa watu kama hao, saini kama hizo. Lakini brother Bamdogo na umaskini wake ameweza kusubutu na ameweza kusimamisha matajiri leo hii. Au vipi bwana? Kwa hiyo unaona the way ni kitu muhimu na kitu kikubwa sana, na watu wa kuangalia na kuendelea kusupport sana hizo lebo, au sio? So watu waendelee kusupport kwa sababu zina watu wenye vipaji vya kweli. So nashukuru sana.
Bless up.